Yesu Kristo alipokuja, yeye ndiye nuru ya kuiangazia ulimwengu. Kwa hiyo lolote lile ambalo lilikuwa ni giza, Yesu Kristo amekuja kulifunua katika Agano Jipya. Tukisoma kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 8 mstari wa 44, anasemaje?
Neno la Bwana linasema, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa namna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja akaanza kuwafunulia ni wapi shetani alikuwa ni muongo na lini alianza kusema uongo. Akaanza kuwafunulia ni kwa namna gani shetani ni muuaji tokea hapo mwanzo. Kwa mara ya kwanza shetani anakuwa ni muuaji katika Mwanzo sura ya 4 wakati Kaini anamuua ndugu yake Habili. Tunauona uuaji wa shetani Ibilisi nyuma ya Kaini. Kwa lugha rahisi anatufundisha Yesu Kristo uharibifu wote unaotokea wenye mauti na uharibifu, Mungu hahusiki, Mungu hayupo hapo. Anasema alikuwa ni muuaji tokea hapo mwanzo. Lini? Kwenye Mwanzo sura ya 4. Anasema sehemu nyingine, anasema alikuwa ni baba wa nini? Wa uongo, maana ndani yake kulikuwa hakuna kweli. Lini shetani Ibilisi alizungumza uongo? Tunamuona kwenye Mwanzo sura ya ngapi? Ya 3, mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Hadi wa 5. Anamdanganya Eva. Kweli haikuwepo ndani yake, yeye ni baba wa uongo. Kwa hiyo Yesu Kristo kama nuru iliyoangaza imekuja kulifunua lile giza, imekuja kumfunua shetani Ibilisi ambaye ndiyo giza. Kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasemaje? Yohana 10 mstari wa 10 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Nuru, Yesu Kristo anajitofautisha na giza ambaye ni shetani. Anamuita shetani kwamba ni mwivi, ni mwizi. Anasema shetani amekuja ili kuiba, ili kuharibu na ili kuua. Lakini mimi Yesu Kristo, Mungu aliyeuvaa mwili, nimekuja ili watu wawe na nini? Na uzima, kisha wawe na uzima tele. Uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya mtu sio kwa ajili ya kumletea uharibifu, ni kwa ajili ya kumletea uzima, ni kurejesha kile kilichoharibika, sio kuzidi kuharibu. Kuna sehemu nyingi sana katika Agano la Kale ambao uharibifu mwingi na mauaji mengi yametokea, na watu wakaandika na wakajua kwamba ni Mungu ndipo alipohusika. Kumbe Mungu hakuhusika, alikuwa ni shetani Ibilisi. Tutajuaje? Tutaangalia Luka sura ya 9, Luka sura ya 9 mstari wa 52 hadi 56. Nitataka unisomee ule mstari wa 56, lakini kuanzia mstari wa 52 Luka sura ya 9 utaona wakati wanafunzi wa Yesu Kristo wanaenda kijiji kingine, walipozuiliwa wasiingie kile kijiji kuhubiri Injili, walipozuiliwa na wale watu wakina Yohana na Yakobo wakasema na kina Petro wakamwambia Yesu Kristo, Master, kwa nini tusiagize tusiamuru moto ushuke na kuwalamba na kuharibu hawa watu kama wakati wa nabii Elia? Jibu gani Yesu aliwaambia kwenye Luka sura ya 9 mstari wa 56? Aliwaambia nini?
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa. Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu. Kwa hiyo Elia alipoomba moto ushuke uangamize wale manabii wa uongo na ile miungu ya Baali, haikuwa mapenzi ya Mungu. Aliwaambia, aliwatazama wale wanafunzi akamwambia, hamjui ni roho gani iliyoko nyuma yenu. Mapenzi ya Mungu katika kanisa sio kuharibu, sio kuua. Leo katika mwili wa Kristo au katika kanisa ni vizuri kuomba maombi ya kuwapiga adui zetu, lakini sio muda wote ambao Mungu anataka maadui zetu waharibikiwe. Kwa maana kwa jicho la damu na nyama tunaweza tukaona ni maadui katika akili na ufahamu wa kibinadamu, lakini katika mtazamo au akili ya Mungu ni watumishi wa Mungu wa baadaye. Kama mimi na wewe, kuna wakati tulikuwa duniani, tulikuwa tunatumika na giza katika hali ya uharibifu, lakini neema ilipotokea, nuru ilipotokea, ikaangaza yale matendo ya giza tukayaacha. Sasa hivi tunatenda matendo ya nini? Ya nuru. Kwa hiyo pale ambapo pa kumpiga shetani kwa mamlaka tuliyopewa, tunapaswa kuongozwa na Roho wa Mungu. Sio vitu vyote vya shika moto, ungua, kufa. Hapana. Mwana wa Adamu alikuja sio kuziangamiza roho, bali kufanyaje? Kuziokoa na kuziponya. Akamwambia Elia alipofanya hivyo, hamjui ni roho ya namna gani iliyoko nyuma yenu. Tunaangalia Yesu Kristo aliweza kuliweka giza wazi kupitia nuru inayong'ara ya kweli yake, ambayo iliweza kuweka dhahiri unafiki, uzandiki wote ambao aliyokuta dini zikifanya au viongozi wa dini wakifanya. Akisema dini, anawazungumzia Mafarisayo na waandishi. Alipokuja, ukisoma Mathayo sura 15 sura 11 na ile Marko sura ya 7 mstari wa 15, wakati Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wanawanyoshea watu vidole kwamba nyie si watakatifu, hamfuati sheria kwa sababu mnakula pasipo kunawa mikono, nyie hamtembei katika hali ya upole, nyie hamvai mavazi ya aina fulani. Wakati wanawahukumu watu kwa nje, Yesu Kristo alipokuja, yeye aliye nuru, akamwambia kimtiacho mtu najisi ni kile kinachomtoka mtu ndani ya nini? Ndani ya moyo wake, sio kile kinachoonekana au kinachokuwa practice katika namna ya nje. Aliwaweka unafiki wa Mafarisayo, unafiki wa waandishi, kwamba Mungu apendezwi katika namna tunavyoigiza huku nje, bali ni katika namna ya ndani. Ndani kunatoka uzinzi, kunatoka chuki, kunatoka mafarakano, kunatoka magomvi ndani ya moyo wa mtu. Sio namna tunavyovaa mavazi fulani huku ya kikuhani na kiutumishi nje. Bwana Yesu asifiwe. Sio namna tunavyotembea au namna tunavyokaa katika utaratibu ama tunaongea, bali ni kile kinachomtoka mtu ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Yesu Kristo akawaelekeza wanafunzi wake, akawaambia wanachofundisha hao Mafarisayo na hao waandishi, kifuateni kile wanachokifundisha, lakini msifuate matendo yao, kwa sababu watu hawa hawafanyi kile wanachokifundisha. Wanafundisha tofauti, wanayatenda yaliyo mengine. Watu hawa ni wanafiki na ni wazandiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 12 mstari wa 3 hadi 8, tunaona Yesu Kristo anawaambia baada ya kuweka sheria nyingi katika hekalu, anawaambia kwani mbona Daudi na watu wake waliingia katika hekalu wakala mikate ambayo inapaswa kula makuhani tu? Kwa nini mnaweka masharti mengi katika hema la Bwana? Mbona Daudi baba yenu na kundi lake waliingia katika hekalu wakachomoa, baada ya kuona njaa, wakachomoa mikate wakaila, na Daudi hakutenda dhambi. Kumekuwa na sheria nyingi na taratibu nyingi za dini katika mwili wa Kristo, kiasi ambacho watu wameziangalia zile sheria na wameacha kuiangalia ile sheria ya nini? Ya Roho. Warumi andika Waibrania sura ya 10 mstari wa 16, anasema katika agano hili jipya, sio lile la kale, tunaongozwa kwa sheria zilizoandikwa na kalamu isiyofutika, sheria za Roho, sio sheria zilizoandikwa kwenye tablet katika vitabu. Tunaongozwa na sheria, kile Roho wa Mungu anachokifunua na kutuelekeza ndani yetu. Tunaona kuna hili swala, mtu mmoja anaweza kauliza, labda ni mhudumu, ni mtumishi, ni mwimbaji, mwanamuziki au mtumishi wa namna yote ile, anaweza kauliza, Kama ni wa kike, je, ninapokuwa katika siku zangu ninaruhusiwa kushika microphone na kuwahudumia watu? Watu wengi wanajua kwamba ukiwa kwenye siku zake, kwa mtu wa kike hauruhusiwi kusimama madhabahuni. Ni uongo kweli? Asilimia kubwa. Mungu haabudiwi katika sheria za Torati. Mungu anaabudiwa wapi? Moyoni, katika namna ya roho na kweli. Watu wengi wanajua kwamba leo ukipanda madhabahuni na viatu unainajisi madhabahu. Mungu hayuko madhabahuni. Mungu yupo na mtu aliyesimama madhabahuni. Mnakumbuka katika Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 48 hadi 51, tunamuona Stefano, Stephen. Stefano anaongea katika baraza la Sanhedrin, baraza la wanasheria, baraza la viongozi wa dini wa imani. Anaongea katika baraza la Mafarisayo na Masadukayo, anawaambia kwamba Mungu akai katika hekalu lililojengwa kwa nini? Kwa mikono. Mungu anakaa katika hekalu lililojengwa na yeye mwenyewe.